Kama umeshaoa, ina maana umeshaingia kwenye nusu nzima ya Uislamu. Ndoa ni jambo kubwa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu amelithamini na Mtume Muhammad mpaka kiasi kwamba amempa thamani mtu aliyeoa hata kwenye ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema rakaatani min mutazawij khairu min 70 rakaatin min azbi, yaani rakaa mbili za mtu aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za mjane. Hii ni kuonyesha namna gani Uislamu ulivyoithamini ndoa. Lakini nataka tukuhusie kidogo, kwa sababu muda nao ndio huu. Ndoa nguzo yake kubwa ni kuvumilia. Maana unakutana na mwanamke ambaye ulipozaliwa yeye siku alikozaliwa yeye, lakini pia kabila lako sio kabila lake. Kwa hiyo pengine jambo ambalo kwenu nyinyi sio ustaarabu, kwao ndio ustaarabu. Hapo ndio mahali atakuwa uvumilie. Ndoa mfano wake ni kama safari. Unaposafiri huwezi ukasafiri ukakuta yani raha kwenye safari yako ile, lazima utakutana kwenye barabara hiyo ina vumbi, ina makorogesheni, ina milima, ina mabonde, wakati mwingine njia finyo, ina miba. Unatakiwa ukabiliane na changamoto za safari. Mwanamke ni kama vile kitabu, eh? Kila siku ya Mungu unakisoma. Kwa mkeo atakiwa umsome huyo kwamba anataka nini. Unaweza ukamwacha mapema kabla hujamuaridhi. Hilo nalo jambo tunakueleza. Kwa hiyo hapo watu wengi wanafeli kwa sababu kwanza wake zao hawajui kitabu kile cha somo kwa miaka mingi sana, pengine miaka 5 bado una mahali hujagundua hapo, na mwanamke nao hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakuhusia bwana, kuvumilia ndio jambo kubwa, lakini sisi hapa kama mawalii na mashehe tunakuhusia mkeo ule akafanya ibada akaswali. Mzee wako aliyokuozesha huyu kuanzia sasa hana majukumu tena, ni wewe. Kwa hivyo ya kusema ni mengi, lakini muda nao unatutupa mkono. Tunazungumza haya kwa faida yako na faida ya wengine ambao tupo hapa ambao bado hatujarithi hizo ndoa, tunapata faida. Machache haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam.